Lakini mashabiki wenyewe jinsi ambavyo wanaingia kwa utaratibu mzuri kweli kweli. Hili ni geti kuu na watu washaanza kumiminika kwa namna yake wakiingia kutazama mchezo huu. Kuna dada hapa, mambo. Watu wanaingia na wanakwenda kuitazama mechi kama ilivyo kawaida. Tazama jinsi ambavyo utaratibu ulivyo na watu wanavyoingia kwenye mchezo huu kwa namna yake ili kuweza kutazama mchezo wenyewe jinsi ambavyo upo. Kuna hali ya kimvua mvua fulani ambayo inanyesha, lakini watu wala hawajali, wanaingia zao kwenda kutazama derby ya Kariakoo, Simba wakiwakaribisha Dar es Salaam Yanga Afrika, na ni kitu kizuri kinoma noma. Endelea kutazama, tuko live kutokea hapa. Endelea kutazama, tuko live kutokea hapa. Kuna kaka hapa, azungumze kidogo kuelekea mechi hii. Habari yako?
Safi, mambo.
Mambo poa kabisa. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba Sports Club.
Haya, tuambie leo Simba mnaingia mkiwa mna kumbukumbu ya kufungwa mechi tatu mfululizo na Yanga. Labda kama shabiki mmejipangaje kipindi hiki?
Kwanza mpira unakuwa hauna kumbukumbu ya matokeo. Mpira pale unapochezwa ndio unakuwa na matokeo. Leo sisi tunashinda chini ya bao 2-1.
Unakionaje kikosi chako, kimejiunga, kimeungana au bado tunasubiri subiri?
Kikosi changu mimi kimeshaungana na wale wazee sio hata punde zao zilikuwa zinapungua. Zamani tulikuwa tunaogopa Aziz Ki. Sasa hivi Aziz Ki hata ukimwachia goli hapa tunashinda naye.
Kwa maana hana maajabu.
Hana maajabu yoyote sasa hivi. Kwa hiyo sisi tunaamini leo kwamba Simba tunashinda na tunashinda chini ya bao 2.
Na Bwana Mwamba anasema Simba leo anakwenda kushinda. Wewe unasemaje?
Mzee wangu muulize asubuhi kala nini?
Asubuhi yetu umekula nini?
Mimi nimekula biriani.
Mzee amekula biriani bwana.
Alikuwa na kachumbari hilo.
Alikuwa na kachumbari.
Sasa hao wanachukua wanakalili matokeo. Mpira haukalili matokeo. Mpira unakalili pale ambapo mnapokutana. Kwa hiyo leo wasubiri maumivu tu watu wa Yanga. Hapigine.
Asante. Lakini pia kuna dadangu kajichola kabisa. Dada, mambo? Sogea kidogo tuzungumze bana. Mambo vipi?
Poa.
Huu ni upendo ambao umepitiliza. Hebu tuambie kikosi chako cha Simba leo unakwenda kupata furaha au maumivu yako pale pale?
Leo ni furaha.
Leo ni furaha.
Leo ni furaha, hamna maumivu.
Unaamini kwenye kikosi chako kwenye upande gani? Goalkeeper, mabeki, viungo au maforward?
Wote wako vizuri.
Wote?
Wako vizuri.
Wako vizuri. Wewe mmejipanga.
Tumejipanga.
Bwana Simba wanasema wamejipanga kuhakikisha kwamba mechi hii kuna kitu kinakwenda kutokea cha namna yake. Kwa hiyo wewe mtu wetu wa nguvu ambaye unaendelea kuitazama Global TV, au ni baadhi ya watu wakiwa wanakwenda kuitazama mechi hii kuhakikisha kwamba labda upande wao unaweza kuwa na furaha. Kuna dada hapa naye anatuambia kitu. Mambo vipi? Sogea basi. Unaona aibu tena? Wakati tunaenda kuangalia game. Dada yake huyu hapa. Mambo?
Poa, niambie.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela kama kaa leo.
Heshima ya Simba inarudi.
Heshima ya Simba inarudi lazima yani.
Hao ni baadhi ya mashabiki wa Simba.
Ndio.
Kipa afe beki.
Washazoea kutufunga tena lakini sio kwa leo. Lazima tushinde, lazima tushinde. Afe kipa, afe beki. Tumejipanga sasa.
Neno ni moja kwa hawa, zile zile zinatosha.
Anasema neno ni moja, zile zile zinatosha, ndio anachokisema. Lakini bado tuko hapa nje ya uwanja na watu wakiwa wanazama uwanjani kwa namna yake, na inakuwa mpango mzima kama kawa. Bado ubaya wanasema ni ubwela kwa namna yake. Lakini pia wewe ni mtu wetu wa nguvu kinoma noma, unaendelea kuisikiliza na kuipata Global TV kutokea maeneo haya. Basi mambo ni moto kweli kweli, na nikukumbushe tu kwamba hapa ni nje ya uwanja ambapo eneo hili mvua ikiwa inaendelea kunyesha, lakini watu wakiwa wanaendelea kumiminika na kuingia kwenye mchezo huu kwa namna yake. Kama unavyotazama kila kitu kimekaa sawa sawa, na huyu ni mmoja kati ya watu ambaye ana mwamvuli wake kabisa. Habari yako kaka?
Salama.
Japo kwa mvua kananyesha, lakini unaonekana umejitokeza kwenda kutazama mechi yenyewe.
Ndio.
Niambie.
Ndio.
Labda unaionaje mechi?
Mechi ni nzuri.
Na
mimi ni mwananchi. Yaani kipigo kinaendelea.
Kipigo Basi nikutakie mechi njema.
kinaendelea. Haya.
Huyu ni mmoja kati ya mashabiki ambaye amejitokeza na amekuja na mwamvuli wake kwa ajili ya kujificha mvua. Hapa ni nje ya uwanja Benjamin William Mkapa ambapo mashabiki mbalimbali wako wanajitokeza. Hawa ni mashabiki. Hebu tuambie hisia zako.
Mimi sina hisia yoyote.
Au vipi? Yaani wewe uko hivyo hivyo. Mambo vipi?
Poa.
Inakuwaje? Kuelekea derby unaionaje hiyo mechi?
Tunapiga mtu bana.
Bana wanapiga mtu bana. Watu wanazidi kumiminika. Ila tupite huku sasa. Tupite upande mwingine tuweze kufahamu kile ambacho kinaendelea. Benjamin William Mkapa, uwanja ambao unasubiriwa kwa hamu mechi ya derby ya Kariakoo saa 11 jioni leo hapa hapa Benjamin William Mkapa. Mambo ni moto kweli kweli.
Nimetokea mkoa wa Morogoro. Mwanangu anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo.
Uligundua lini tatizo hili?
Mama Samia aliwamwaga wale madokta hospitali ya mkoa wa Morogoro. Wakaniambia, Mama Biawa, mwanao anatakiwa aende Taifani. Nikaja hapa Jakaya Kikwete na mwanangu akapokelewa, ameambiwa anatakiwa afanyiwe operesheni. Ila hiyo mimi sina.
Ni hiyo fedha ni kiasi gani ambayo inahitajika?
Mpaka sasa hivi nimetumia milioni 1. Haijalipwa hata shilingi 10. Na operesheni nimeambiwa awe na 3,655,000. Nilichokuwa nakiomba nisaidiwe msaada mwanangu aweze kutibiwa tatizo hili.
Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: